Dachi na vijana wa Kitanzania wamekumbushwa kuwa utangamano wa Afrika Mashariki utakuwa na maana kwao kama watakuwa tayari kuwa wabunifu katika kuchangamkia fursa rukuki zinazopatikana ndani ya nchi wanachama wa Afrika Mashariki. Taarifa ifuatayo inafafanua zaidi.
Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi na Sudani ya Kusini kwa sasa ndio nchi zinazounda Jumuiya ya Afrika Mashariki, ambapo inatajwa kutoa fursa pana zaidi za kiuchumi na biashara. Na sasa vijana wa Kitanzania nao wanakumbushwa kuwa ni lazima wabadilike kifikra ili kufaidika na fursa hizo. Akizungumza jijini Arusha katika hitimisho la kongamano la kuhamasisha vijana kutumia fursa ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, Katibu Tawala Mkoa wa Arusha Richard Kutega amesema ni muhimu kwa vijana kubadili mtizamo na wa kifikra na badala yake watumie fursa ya soko la pamoja la Afrika Mashariki ambalo kwa sasa linakadiriwa kuwa na takriban walaji milioni 150.
Jambo kubwa tunalifanya kama serikali ni kwa kupitia vile vile kama civil society kuwahamasisha vijana, kuwabadilisha fikra, kwamba fikra walizokuwa nazo kuanzia hapo mwanzo ambazo watu walikuwa wanajua akipata elimu akisoma akili yake inakuwa imejipanga kwenda kuajiliwa tu kwenye white collar job, kazi za kuajiliwa. Lakini tuna mambo mengi ya kuweza kufanya kama vijana baada ya kupata elimu, namna ya kuweza kujiinua katika uzalishaji na kuingia hasa kwenye ujasiriamali.
Tufanye kazi na vijana tubadilishe fikra, tufanye kazi na vijana tuongeze ubunifu, tufanye kazi na vijana kubadilisha kuna kuondoa uoga, tufanye kazi na vijana na kuongeza pia kujiamini ili kuweza kuchangamkia hizi fursa mbalimbali ambazo ziko Afrika ya Mashariki.
Mafanikio hayatokani na ukubwa wa mtaji ulionao au wingi wa fedha ulizonazo, ila unatokana na ubunifu, unatokana na juhudi, unatokana na kujituma, kuwajibika na ile commitment. Chochote kile unachokifanya unakifanya kama vile hakuna kesho yani.
Jamila Omar, Channel 10, Arusha.